So dakta, mpenzi mtazamaji, karibu sana kwa awamu ya pili ambapo tutakuwa na kipindi cha Tamrini. Wakati huu tutakuwa na mazungumzo ya moja kwa moja ambapo siku hii ya leo tutakuwa na tunaangalia kwa kina swala zima la uongozi wa vijana. Ni nini hasa vijana wanapaswa kufanya ili kuendeleza maisha yao ya hapo usoni na kuwa na mazingira bora, na kutusaidia kufafanua na kudadafua swala hilo kwa kina ni Gideon Mereru ambayo ndiyo ameanzisha shirika la vijana la Okoa Youth Initiative. Atatupatia tu kwa kiduchu masuala kadhaa yanayohusiana na shirika hilo, ni nini hasa wamefanya ili kuboresha maisha ya vijana katika sekta tofauti, sio tu elimu bali masuala ambayo yanahusu jamii pia. Kumbuka mtazamaji, wewe pia unaweza sema nasi kwenye mtandao wetu wa kijamii, ukurasa wa Facebook at KBC Channel 1, kule mtandao wa X ni at KBC Channel 1 na kwangu ni at Khalid Abdullahi. Mwelekeo ni upi kwa vijana? Karibu sana Bwana Gideon.
Nimeshukuru sana Khalid.
Naam. Kwanza kabisa nataka tu utupatie tu taswira kamili ya shirika hilo ambao umelibuni, ni nini hasa inafanya na inashughulikia?
Nimeshukuru sana rafiki yangu Khalid. Kwa majina naitwa Gideon Mereru, afisa mkuu wa shirika la vijana linaitwa Okoa Vijana Initiative ambalo lilibuniwa mwaka wa 2020 wakati tulipata janga la corona nchini. Najua kwamba unajua yale ambayo yalitokea wakati huo, wale ambayo walikuwa affected ni sisi vijana, maana wengine wetu tulikosa kazi, wengine wetu tulienda manyumbani. Kitu ambacho kilibakia kufanya ni maybe kujiingiza katika mambo ambayo hayafai. Nikisema hivyo, maybe katika mambo ya mihadarati, wizi na vinginevyo ambayo hazifai katika society yetu ambayo tumetoka. So tukaungana kama vijana, tukalibuni hilo kushirikiana pamoja. Tulianza kama mchezo, maana kitu ambalo tulianza ni kwamba tulikuwa tunatembeleana sisi wenyewe majirani, tunafanya kazi kwa umoja, maybe kazi ya ukulima, kazi ya kushiriki katika mchezo tu hapo huko vijijini, na ndio hivyo tukaweza kusema ni lazima tukuwe na organization ambayo itaweza kutusaidia sisi wenyewe tukuwe na sauti. Tuliweza kujiorganize na ndio wakati huo ndio hiyo organization ilianzishwa.
Naam.
Tunayo yale maswala ambayo tunaangalia ama ni hasa ni nini tunafanya kama organization. Kuna yale mambo ambayo tunaangalia, sijui kama nitajaribu but kwa kizungu nitaweza sema focus area ambalo tunaangalia kwanza ni environment and climate action ambayo tunaangalia mambo ya mazingira.
Naam.
Tukisema mazingira tunajihusisha katika mambo ya kupanda miti. Sisi vijana tumetoka hasa hiyo organization ilianzishwa huko katika kaunti ya Kajiado County huko ambalo unajua ni wafugaji, ni watu ambayo wana wanyama wao.
Naam.
Sasa wakati mwingine tukipata kiangazi ni sisi ndio tutakuwa affected sana.
Kabisa.
Tukasema kitu moja tutafanya kama vijana kuhakikisha kwamba tumeangalia miundo misingi yetu ni kwamba tujihusishe katika kuimarisha mazingira yetu yawe bora, na katika hivyo tukaanza kupanda miti. Kitu kingine ambalo tulisema ni kwamba michezo. Sisi vijana tuna ubunifu, sisi vijana tuna talanta, na hivi kujikuza katika mambo ya kuendeleza maarifa katika community tumetoka, ni lazima tujihusishe katika michezo. Na hiyo kwamba inajulikana kwa taifa la Kenya ambalo unaona ndaweza sema duniani mzima Kenya inaweza tambulika kwa vijana ambayo wana talanta ambayo yamewapeleka mbele zaidi. Kitu ingine ambalo tunaangalia ni kwamba elimu. Elimu ndio chanzo cha kila kitu, maisha bora kwa maisha ya mwanadamu. Na sisi vijana wenyewe ni lazima tuweze kujieleza, sisi wenyewe tuweze kujifahamu, sisi wenyewe tuweze kujiheshimiana. Nikisema kwamba tutie bidii katika masomo yetu, hivyo kwamba mimi kama kijana nitaweza mwambia mwingine, nitaweza wala mwile mwingine ambaye ameendeleza masomo yake bora na nikaona manufaa, hivi kwamba ni lazima tukuze elimu yetu iwe bora zaidi. Kuna yale kadhaa ambazo tunaangalia kama vijana. Yes.
Naam, uliongelea masuala kadhaa ambao mnafanya kama shirika. Swala ambalo wengi wanajiuliza ni ukitaka kuyatekeleza malengo hayo, ukiangalia sekta ya mazingira, michezo, elimu kama ulivyodokeza hapo awali, swala ni wengi wanajiuliza kwa kuna kuwaga na uhaba wa rasilimali ili kufanikisha lengo lako ama lengo la shirika na pia kuhamasisha vijana wengi. Je, Mmekumbana na changamoto kama hilo wakati mlikuwa katika safari ya kuendeleza shirika hilo?
Nimeshukuru sana rafiki yangu Khalid. Vile ulivyosema hivyo, rasilimali ambalo ndio chanzo kubwa sana ama tatizo kubwa ambalo tunakumbana nayo. Na uliposema hivyo sikutaja one of the other focus area ambayo ni governance, uongozi.
Naam.
Na unaposema rasilimali inaendanisha na uongozi, maana tukikuwa na uongozi bora kwa kweli hatutakuwa na shida kama kukosa rasilimali. Maana kama ni yale mapato ambayo vijana watapata ikifika kwa haki na ifike kwa kweli, basi hatutakuwa na tatizo. Na hilo ni changamoto kubwa sana ambalo si kwamba ni sisi wenyewe tu ndio tumepitia, bali nafikiri ni tatizo kubwa kote katika sekta zote. Na hiyo kukosa rasilimali ni lazima tujue kwamba vijana wana haki. Naomba nizungumze kwa lugha ya kijana, maana mimi ni kijana na ndio kwamba ninajivunia na ni lazima nipase sauti yangu. Nikisema ukosefu wa rasilimali ni kweli upo. Na kweli kwa njia moja ama gani tunaweza sema hiyo linatokana na upetepevu wa uongozi mbaya ambayo iko katika maisha yetu.
Naam.
Naweza sema hivyo maana maisha sisi wenyewe tuna uongozi ndani yetu.
Kabisa.
Lakini usipokuwa wa haki tutakumbana na hizi changamoto. Na kweli kabisa tukisema hivyo, sisi vijana tuna ndoto na tunasema tunataka tufanye hivi. Lakini kwa wale wetu ambao waliendeleza maisha yao tunajaribu kuwatafuta tuweze kutafuta maarifa, wanaondoka. Nikisema wanaondoka hawatasikiza hawa vijana. Kwa njia nyingine ni kwamba unaposema hii imetengewa vijana, ikifika wakati wa kudeliver itakuwa vigumu sana. So nafikiri hiyo ni changamoto kubwa na nitaweza kubali kwamba tumekumbana nayo. Yes.
Nitakupatia nafasi utuambie tu baadhi za changamoto zingine kuu ambazo mmekumbana nazo, lakini nataka tuelegeze kamba tuongelee swala la uwajibikaji wa vijana. Tumeona kuwa vijana wengi wakati huu tumeona kuwa wamekuwa wenye kuacha maadili ama kudumisha maadili ukiangalia katika sekta tofauti. Je, mmekumbana na swala kama hilo? Na wewe kama kijana ama wewe ambaye unaendeleza shirika hilo la kuokoa vijana, unawasihi nini vijana ili kuwa na uwajibikaji na kudumisha maadili zao?
Nimeshukuru sana. Kenya ni nchi ambayo ina constitution ambayo inaruhusu mtu kujitetea na kujiongelelea.
Naam.
Nitakanusha matamshi yako ya kusema kwamba sisi vijana tumekosa maadili. Tunayo maadili kweli.
Na maadili zipo, lakini kuna baadhi ya vijana wameonekana kuwa hawajawajibika kudumisha maadili.
Ni kweli kabisa. Nilikuwa nakuja hapo nikueleze zaidi. Ni kweli kabisa. Ipo vile ulivyosema. Lakini shida ni kwamba je, hawa vijana kutokana ama kutokuwa na maadili mema yanatokana na nini? Ni lazima kwanza tujue chanzo.
Naam.
Maana kama kukosa kazi hatuna, hawa vijana maybe utapata wengine wamejiingiza katika mambo ya mihadarati. Na ndio tutakuja tuseme hawa vijana wamekosa maadili. Lakini sisi wenyewe ndio tumekosa kuwapatia nafasi mwafaka wa kujitetea na wakati wanapokuwa na shida. Chanzo ingine ni kwamba hatuwasikizi ama tunawadanganya. So nafikiri kwamba hiyo ipo, na kama kweli kuna wale ambayo maybe ni ignorance ambayo wameingia katika mambo ambayo hayafai, yapo kweli, na ni lazima tukae sisi kitu moja ili wenzetu ambao wameondoka ama wameondoka katika maadili mema wataweza kujifahamu na waweze kuwa na heshima. Yeah.
Na uliongelea swala la uongozi ambayo ni masala ambayo pia mnaangazia. Unahisi vijana wana nafasi kubwa katika uongozi wakati huu, ama unawasihi nini vijana ama mmoja ambaye anataka kujitosa kwenye uongozi?
Bado vijana wanapigania haki yao. Na nchini Kenya takriban asilimia 75% ni vijana. Na kweli wanataka kujitokeza wajitetee. Na ni lazima tuwasikize. Nikisema kwamba hivyo, vijana bado hawajachukua hatua ya uongozi. Maana hata nyadhifa kubwa kubwa nchini tukijaribu kutaja, ni vigumu sana upate vijana ambayo wako katika maybe uongozi wa juu ama za ngazi za juu zaidi. Na hiyo linatokana aje? Ni lazima tuwasikize hawa vijana ama tuwalete katika table kama hii tujadiliane pamoja. Lakini tusipowaingiza ama tusipowakubalia wa vijana wakuje ndani yetu tuzungumze, itakuwa vigumu. Mimi naongelea wale mabwenyenye, wale matajiri, wale ambao walichukua uongozi, kwamba ni lazima tuwasikize wa vijana. Tusije tukaamua mawazo yetu na tuwatenge wao kando. Tujihusishe pia wao.
Naam, swala la elimu ambayo mlikuwa mmeongezea na mlikuwa umegusia pia ni swala ambalo mnalishughulikia kwa kina, na tumeona kuwa mitihani kadhaa inaendelea za kitaifa. Mtazamo wako tu kwa kina ama kwa kiduchu kuhusiana na swala nzima la elimu, vijana jinsi wanavyojitahidi pia kuonekana kila mtu aonekane kuwa ametimiza malengo yake ya kielimu.
Kwanza kabisa hongera kwa vijana ambao wameenda shuleni. Tumetoka katika ignorance na vijana wameenda shuleni kusoma. Hongera pia kwa wazazi ambao wanachangia kulipia wanafunzi karo wao waende shuleni. Na ya mwisho ni hongera kwa walimu ambao wamejitolea kuwasomesha wa vijana. Wakati huu tuko katika wakati ambao mitihani kuu yanaendelea nchini ambayo ni KCSE, ambayo saizi nafikiri iko karibu kumalizika. Na kweli wacha nitoe maoni yangu kutokana na hilo. Kila mtu anajipiga kifua kwamba nataka nikuwe kipaumbele, nataka nijulikane, nataka shule yangu ijulikane. Lakini tumeweza kuwa na changamoto, wizi wa mitihani ambayo inaendelea, na hiyo napongeza serikali maana inachukua hatua yao kuhakikisha kwamba wale ambao wametoka maadili ama kuiba mitihani wamechukulia hatua, na niyo kitu tumeona kwamba imechukuliwa hatua. Lakini kuchangia hivyo, vijana wamejikubali na wameenda shuleni kusoma. Shida ni kwamba wengine wao wanasema tutasoma lakini kazi tutapataje? So hiyo ndio changamoto saizi ambayo iko katika maeneo ambayo tumetoka. Yeah.
Na swala ambalo umeligusia ambao kwa kweli ni nzuri sana ni swala la ajira kwa vijana. Umesema kuwa ni swala ambalo limejitokeza katika maeneo tofauti ambayo mmeyapitia. Unahisi kuna mikakati gani mmefanya kama shirika ili kutatua masuala kama hayo kwa vijana ama kuwahamasisha, kuwapatia mikakati tofauti ili watatue swala kama hizo?
Njia moja ambayo nitasema kwamba tumeweza kusikizana kama vijana tuweze kusuluhisha haya masuala ama haya changamoto ambayo tunapitia ni kwamba ni lazima tujihusishe kwa njia ambayo tutajitafutia kipato. Nikisema hivyo, kuna biashara. Vijana ni wabunifu. Tukuwe na biashara zetu. Kama wewe ni kijana ambayo unaweza tafuta viatu ambao utaenda kuuza, itakupatia mapato kuliko ukae huko na elimu yako kwamba utategea wakati ambao utaajiriwa. Ni kweli kabisa kazi kupatikana kwa maofisi imekuwa vigumu Tuna wale wanabiashara ambao wanafanya biashara ambao hata wanafanya zaidi kuliko wale ambao wamesoma.
kabisa.
Nisiposema hivyo, hata kuna wale ambao wamesoma zaidi na wanafanya pia biashara kuliko wale wamesoma.
Naam.
Na kwa njia moja ya kusuluhisha hii kukosa kazi, tukuwe na wabunifu ambao tutafanya kazi. Kama wewe ni mtu wa kompyuta, unafanya aje ili kupata maarifa kutokana na kile ulichokisomea? So nafikiri njia moja ya kusuluhisha hiyo ni kwamba sisi wenyewe tukuwe wabunifu. Na hilo pia lina changamoto, maana kwamba mimi ni kijana nitaweza kuwa ni mbunifu, lakini kwamba nitapata kipato ya kuanzisha hii ninachotaka kufanya kama ni biashara. Nafikiri kwamba serikali imetenga fedha ambayo ni ya vijana, Youth Fund, ambayo inawasaidia vijana na zingine kama Hustler ambalo tunazijua ili kukuza maendelezo ama ndoto ya hao vijana ambayo wanataka kujiingiza biashara.
Naam, wajiendeleze.
So nafikiri hiyo ndio suluhisho ambalo lipo.
Nataka tulegeze kamba kidogo tuangalie swala la teknolojia ama mitandao na kidijitali. Ni sekta ambayo kwa kweli vijana kama ulivyodokeza kuwa wako na ubunifu mingi, na tumeona hiyo ubunifu katika mitandao ya kijamii ama swala la dijitali. Unamsihi nini kijana ambaye anakutazama sasa hivi kuhusiana na teknolojia, kwani ina madhara yake ama athari zake, na pia ina masuala mengi ya kujivunia kutoka kwa teknolojia?
Khalid, tutakubaliana kwamba dunia inaelekea mahali ambao ni lazima tukue na teknolojia. Nikisema hivyo, Kenya nafikiri tunajivunia kwa wakati wa kwanza ambayo vijana wametumia mtandao kutetea haki yao Na they are calling for good governance.
Naam. Kabisa.
Nitasema hivyo. Maana siku zilizopita tuliona vijana wakisambaza maandishi zingine kwa mitandao kusema haki, accountability ifanyike.
Na kweli kabisa kuna wale watu ambao wamepoteza kazi, nikisema viongozi ambao tunawajua wengine wameenda nyumbani aidha kutokana na msukumo wa vijana kwa mtandao.
No.
So hii mtandao pia inafanya kazi. Njia moja ingine ambayo hii mtandao inafanya kazi, wengine wao wanapata fedha ya kujiendeleza hivyo, maana kuna wale ambao wanafanya biashara yao kutumia mtandao. So unapata kuna kijana amekaa ameweka vifaa vyake ambazo anaziuza kwa mitandao na watu wananunua. So kwa wale ambao wanafanya, nitawaeleza zaidi waendelee kufanya hivyo, maana the world is going to the digital. Kuna wale pia ambao wanatumia kwa njia potofu, nikisema hivyo kutusi viongozi, kufanya maovu ambao unapata wewe hauna maybe a good you are not doing the right thing using the social media. Nafikiri hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo tuko nayo. So kwa wale ambao wanafanya hivyo, sheria iko na nafikiri itawachukua hatua. Yeah.
Naam, ni kitu ambayo kwa kweli kila kijana ambaye anakutazama sasa hivi analifuatilia kwa kina. Mwelekezi wangu anasema muda umetupa kisogo, lakini kabla ni kuruhusu tukunje jamvi la siku ya leo, nataka tu umwambie tu kijana ambaye anakutazama sasa hivi maono yenu kama shirika na nini hasa mnatarajia kufanya kama shirika ili kuhamasisha vijana zaidi kuhusiana na vipengee kadhaa ambazo mliongelea kuhusiana na mazingira, michezo, elimu na pia uongozi.
It's unfortunate that the voice of the youth has been abandoned, na ni lazima kwamba tupase sauti vijana wenzetu, lazima tujitokeze, tujitetee, bali tu tunajiendeleza kwa njia ya haki, maana kuna wale ambao maybe hawana ndoto nzuri kulingana na hii safari ambayo tuko nayo. Pia kitu ingine kwa uongozi wetu ambao wako ngazi za juu, tuwasikiza hawa vijana, tuwaite, tuwaelekeze, maana they are the future generation and not even the future, they are the current generation that they need to occupy the space of leadership. So kwangu mimi kuna yale mengi ambayo tungesema, lakini kwa ajili ya muda ningesema tu hayo kwa sasa. Yeah.
Asante sana mtazamaji. Huyo alikuwa Gideon Merero ambayo ni afisa mkuu wa shirika la Okoa Vijana ambaye tu akitupatia tu taswira kamili na kutudadafulia na kutufanulia swala zima la uongozi wa vijana na mwelekeo wa vijana, akisema kuwa shirika hilo linazidi kuendelea kuhamasisha vijana katika maeneo tofauti. Mtazamaji, hapo ndio natia kikomo kipindi chetu cha Tamrini. Ann Wangechi amenisaidia kupeperusha taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Naona mwenzangu Jackie Wambiru tayari ashafika studioni kukuletea taarifa za saa 7 kwa lugha ya Kingenge. Mimi ni Khalid Abdullahi, hadi panapo majaliwa yake Maulana, kwa heri.